La yajuzu, haifai, lilmar'ati, kwa mwanamke, antasuma tatawuan, kufunga funga ya sunna. Haifai kwa mwanamke kufunga funga ya sunna idha kana zawjuha, pindi atakapokuwa mumewe, hadhiran, yupo, illa biidhnihi, isipokuwa kwa idhini ya mumewe. Aha, mambo haya yanakwenda kwa kupimwa kiwango cha haki ya mume. Mume haki yake, yani mume ni wajibu, akitaka stafeli kwa mkewe alipate, ni lazima, yani hiyo si hiari. Mke akiwa yuko fiti kabisa, haumwi wala hana dharura yote kisheria ya kumwambia mumewe sasa hivi na hivi, ikawa hilo jambo linaingia akilini kwamba hilo jambo la kisheria, sasa hawezi. Ikiwa hayuko hivyo, ni wajibu kumpa mumewe stafeli alile mpaka ashibe. Sasa anataka kufunga, mwingine anaweza akasema lakini funga ni ibada, haki ya Allah, sio? Na hili stafeli ni haki ya mume. Kwa nini haki ya mume inaizidi nguvu haki ya Allah? Waweza ukasema hivyo kwa akili ya kawaida, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amehukumu haki hii ya mume iwe ni wajibu, ni lazima. Hii haki ya Allah si haki ya lazima. Ingelikuwa ni funga ya lazima, mathalan ni funga ya Ramadhani, mwanamke analipa. Mwanamke anafanyaje? Analipa Ramadhani nje ya Ramadhani, kama hivi sasa analipa Ramadhani, kisha mume amdai mwanamke. Mwanamke ana uwezo wa kumwambia hapa upati kitu, sifungui kabisa. Kwa nini? Kwa sababu hii funga ni funga ya wajibu. Tufahamiana vizuri? Hii ni funga ya lazima, ni kana kwamba hapa ninafunga Ramadhani, nadaiwa mimi kwenye Ramadhani ndio nalipa hapa. Hapo mwanamke ana uwezo wa kufunga hivyo, lakini funga ya sunna tu, kaamua Jumatatu Alhamisi akafunga bila ruhusa mumewe, anapata dhambi. Kwa sababu huyu bwana mkubwa akirudi hapa akamwambia nataka ombe ninafunga, pengine akaona akaiheshimu ile funga, sawa eh? Akasema basi usifungue mke wangu, lakini roho upande, roho upande, shingo upande, shaumia, shaumia. Akaenda huko akalia, pengine alienda kulia chumbani, ana mke mmoja, anaenda kulia chumbani kisirisiri huko. Akimaliza anafuta machozi, anatoka, mke wangu umefunga, haya futari gani unataka leo? Kumbe limemkaa hapa. Sasa mwanamke atapata dhambi. Na haya matendo lazima wanawake waelewe. Sasa Uislamu watuzuia mpaka kufunga kufanya ibada. Bana we, hili stafeli likiwa linaliwa, wallahi ni ibada, na kuna thawabu kubwa anapata mwanamke na mwanamme pindi likiwa lile tendo ni la halali. Mtume sallam aliwaambia masahaba wake, kila kiungo cha mwanadamu kina sadaka yake. Kila kiungo cha mwanadamu kinatoa sadaka yake, mpaka kafika kuambia hata wa fi bud'i ahadikum sadaqa, hata ule utupu wa mmoja wenu una sadaka yake vile vile. Hapa masahaba akashangaa, utupu unatoa sadaka vipi? Wakauliza, inawezekana vipi mmoja wetu ayaendee matamanio yake kisha Mungu ampe ujira, ampe thawabu? Yani lile jambo ni starehe kwake, alafu na thawabu juu. Mtume akauliza sallallahu alaihi wasallam, araaitum law wada'aha fil haram akana alayhi wizr, mwaonaje lau kama mtu atachukua yale matamanio ya nafsi yake, kiungo chake cha siri, akenda akakiweka kwenye haramu, atapata dhambi? Apate dhambi? Ajawabu, atapata dhambi. Basi kinyume chake geuza hivyo hivyo, kama atakichukua kwenda kukiweka kwenye halali atapata thawabu. Pole wale ambao wanawake, yani mtu ana mke halafu akirudi anajifanyia uko bize kompyuta, anajifanya uko bize na simu, si anajifanyia uko bize na vitabu, sijui na nini na nini na nini. Pole. Kwanza kuna utamu, kisha kuna thawabu za bure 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 kabisa. Kila ukiongeza muda 30, 40, 50, masaa mawili matatu, mithawabu inaingia tu, mithawabu inaingia, mithawabu mingi. Kama ambavyo jizinifu linapata midhambi isiyokuwa na mpaka, na mwenye ndoa hivyo hivyo. Tena hapo Mtume kasema kile kiungo kinakuwa kinatoa sadaka. Kwa hivyo bana mkubwa, kama we maskini huna pesa za kutoa, basi sadaka hii pia huna.
Hata sadaka hii basi pia huna. Tumeelewana vizuri eh? Pesa ndo huna, sadaka hiyo ya bure. Tumeelewana vizuri eh? Ha? Taib. Hiyo sadaka ni ya bure, ya bure, ya bure kabisa. Kwa hivyo watu wawape wake zao sadaka bwana. Wapeni wake zenu sadaka. Na waume vile vile, na wake vile vile nao wawape waume zao sadaka. Yaani kila wewe ukipita hapo msikitini sasa hivi kikipitishwa kikapu utie 200 kama huna ile 200. Mwambie aliyetia 200 sawa, nipige hapa lakini mimi na wewe tutakutana huko. Tutakutana, ha? Wewe si umetoa 200? Amen, na magunia 200 huko. Unakwenda unatoa sadaka, na kila mambo haya yakiwa mazuri basi ile sadaka inakuwa bora. Kila akiridhika mwenzio, ile sadaka ndio inakuwa madhubuti. Tayib. Ya nani? Kwenye pesa mtushinde mpaka kwenye haya mtushinde? Huku tutashindana huku. Tayib. Haya ni mambo ambayo yako wazi kabisa. Sasa ndio utaona kwamba mwanamke hana nafasi ya kunungunika. Wanungunika nini kuambiwa usifunge funga ya sunna kwa sababu ya kumpa haki mumeo, wakati lile unalompa ni sadaka, tena ni nyingi zaidi kuliko funga ya sunna, kwa sababu hili ni la wajibu, lile kule ni la sunna, na wajibu hauwezi kusongamana na nini? Kusongamana na sunna. Anasema la yajuzu lilmar'a, haifai kwa mwanamke antasuma tatawuan, kufunga funga ya sunna, idha kana zawjuha hadhira, pindi atakapokuwa mumewe yupo, illa biidhnihi, isipokuwa kwa idhini ya mumewe. Amuombe, mume wangu nataka kufunga funga ya sunna, vipi utaweza kuvumilia leo? Mimi nataka nifunge mchana kutwa hapa. Ah, basi funga. Ah, tayib. Amwambia a, usifunge, mimi mwenyewe niko vibaya. Ehe, basi hafungi. Lima rawa al-Bukhari wa Muslim, kwa hadithi aliyosimulia al-Imam al-Bukhari na Muslim wa ghairuhuma, na maimamu wengine wasiokuwa hao Bukhari na Muslim, imesimuliwa hadithi an Abi Huraira radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Huraira, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba mtume kasema, la yahillu limra'atin, si halali, maanake kinyume chake ni haramu, si halali kwa mwanamke yoyote antasuma, kufunga, makusudio hapa ni funga ya sunna, wa zawjuha shahidun, na mumewe yupo, labda kama kasafiri, ha masala mengine, ndo kasafiri ndo hayupo, tuelewana vizuri, ndo hayupo, lakini akiwa shahid yupo, haifai kufunga illa biidhnihi, isipokuwa kwa idhini yake. Wa fi baadhi riwayati, na katika baadhi ya riwaya za hadithi, inda Ahmad wa Abi Dauda, katika upande wa Imam Ahmad, yani riwaya aliyopokea Imam Ahmad na Abi Dauda, imekuja maneno haya: haifai kwa mwanamke kufunga illa Ramadhan, isipokuwa funga Ramadhan. Na haya ndio yale tuliyotangulia kuyataja. Kama analipa Ramadhani, hapo hata mumewe akiwepo hapo, mume hapo hawezi kutia mdomo, kwa sababu kinacholipwa ni cha wajibu. Kwa hivyo uwajibu ambayo ni haki ya Allah, Ramadhani imekutana na uwajibu ambayo ni haki ya nani? Binadamu. Kwa hivyo tutatanguliza kwanza haki ya Allah, kisha nakuja haki ya binadamu, kwa sababu yote ni wajibu. Lakini kama ni sunna, basi mume ana haki zaidi kuliko ni funga ya sunna. Anasema imekuja hadithi katika sunna ya Imam Ahmad, isipokuwa Ramadhani peke yake, hapo mwanamke anaweza kufunga hata kama hajaomba ruhusa ya mume. Naam. Wa amma idha samaha laha zawjuha, ama pindi atakapomruhusu, samaha laha, atakapomruhusu zawjuha, mumewe akamruhusu, bisiyami tatawuan, kufunga funga ya sunna, au lam yakun hadhira, au ikiwa hayupo katika mji, mume kasafiri, hayupo katika mji, au lam yakun hadhiran indaha, au ikiwa hayupo kwake, au lam yakun laha zawjun, au ikiwa mwanamke hana mume, au lam yakun laha zawjun, au ikiwa mwanamke hana mume, fa innaha, basi kwa hakika mwanamke huyo, yustahabbu laha, inapendezeshwa kwake yeye, antasuma tatawuan, kufunga funga ya sunna, khususan, hasa hasa alayama allati, zile siku ambazo yustahabbu siyamuhu, inapendezeshwa sana katika Uislamu watu wazifunge, kayaumi lithnaini, kwa mfano siku ya Jumatatu ni sunna, inapendeza sana watu wafunge, wa yaumi lkhamis, na siku ya Alkhamis, wa thalathati ayamin min kulli shahrin, na siku tatu katika kila mwezi, mwezi 13, mwezi 14, mwezi 15 pale al-ayyamul bidha, siku tatu katika kila mwezi mtu ni sunna sana kufunga. Wa sita Wa sittati ayamin min Shawwala, na zile siku sita katika mwezi wa Shawwal. Baada ya kumalizika Ramadhani kunafuatia mwezi wa Shawwal, kuna siku sita pale sunna kuzifunga, hususan sunna kama hizo ambazo Uislamu umependezesha zisiachwe. Wa ashri Dhilhijja, na zile siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja, siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja. Wa yaumi Arafa, na funga ya siku ya Arafa. Wa yaumi Ashura, na ile siku ya Ashura, yani mwezi 10 katika mwezi wa Muharram, tarehe 10 mwezi wa Muharram. Lakini funga hii ya Ashura ina kidhibiti, inasema maa yaumin qablahu au yaumin ba'dahu, pamoja na kufunga siku moja kabla yake au siku moja badala yake, kwa sababu Mayahudi hawa walikuwa wanafunga hii funga Ashura, na wengine mpaka leo wanaifunga hii funga ya Ashura Mayahudi, kwa sababu ndio siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliliangamiza ilinyangarika Firaun, akamuokoa Nabii Musa na watu wake. Kwa ni siku hii Mayahudi wanaifunga kusherehekea. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam naye akatwambia tufunge sisi, lakini tuwakhalifu Mayahudi, tusiwe sawa sawa nao. Wahuni hawa Mayahudi hawa tusiwe sawa sawa nao hata katika jambo. Hawa wanafunga 10, sisi tutafunga 9 na 10, au tutafunga 10 na 11. Ndio anasema maa yaumin qablahu au yaumin ba'dahu, pamoja na kufunga siku moja kabla yake au siku moja baada yake. Illa, isipokuwa annahu la yanbaghi laha, ni kwamba haimpasi yeye, la yanbaghi laha, haifai kwa mwanamke antasuma tatawuan. Dhibiti hichi kipengele, antasuma tatawuan, kufunga funga ya sunna, wa alaiha qada'u ramadhana, na juu yake ikawa ana deni la kulipa Ramadhani. Yani kama mwanamke atajichelewesha mwenyewe kulipa Ramadhani, maanake kajiweka katika kidhibiti, yeye hafungi funga ya sunna, awahi alipe Ramadhani, kwa sababu Ramadhani ni wajibu, ni haki ya Allah, na hiyo sunna hiyo ni haki yako wewe. Kwa hivyo kwanza italipwa haki ya Allah, kisha ndo utafuatia hayo mengine. Sasa kama wewe ulikuwa una uwezo wa kufunga hii funga hii, thawabu zake haziwezi kulingana na funga ile ya wajibu ya Ramadhani, thawabu zake ni kubwa kuliko hii. Sasa kama kweli unataka kufunga thawabu ziwe nyingi, anza kulipa hii kwanza. Tunaona vizuri? Anza kulipa hii kwanza. Asema la yanbaghi laha an tasuma tatawuan, haipasi kwake yeye kufunga funga ya sunna, wa alaiha, na ikawa juu yake qadha'u ramadhana, kuna deni la kulipa Ramadhani, hatta tasuma alqadaa, mpaka afunge ile funga ya kulipa. Akishakumaliza kulipa, hapo ndio zitafuatia sunna nyingine. Wallahu ta'ala a'la wa a'lamu, na Mwenyezi Mungu ndo mjuzi zaidi.